Mama, hapa sasa unatakiwa ukaribishwe. Shika huu ungo. Umeingia kwenye familia ya baba yako. Baba yako mimi najua vingi. Puliza, temea mate. Usiogope, temea tena. Temea mate, yawa wote ni watu. Ungo huu ni wa kwako, ulisi wako. Sawa? Hizi ni mila na tamaduni za ukoo wetu. Kuna mama yako hapa, kuna mama yako, sawa? Mheshimu mama yako.
Sawa baba.
Haya.
Mungu akutunze, maona, kwa sababu wewe ni tunda jema kwangu. Nilikaa nikapiga magoti nikamwomba Mungu siku na mchana, Mungu nipatie mwanamke sahihi, mwanamke mwenye maadili ya Kiafrika, mwanamke ambaye akitembea ataniwakilisha mimi. Sawa. Unajua siku hizi watoto wa kike wamekuwa na maadili mabovu, lakini nina bahati sana kwa kupata wewe.
Hata mimi pia.
Kweli.
Kweli.
Mungu ndo kila kitu. Eh? Mungu ndo ametukutanisha sisi. Haijalishi dini, wewe ni Muislamu, mimi ni Mkristo. Mapenzi hayachagui dini. Mungu atakapoamua kutupia jiwe, ndo hapo hapo yeye anajua nini ambacho ametoa.
Mwanangu, hutaki kunielewa, lakini tambua kuwa mimi ni mama yako. Umelala tumboni kwangu, umejisaidia tumboni kwangu, na hata kula pia ulikuwa unakula tumboni kwangu, lakini hutaki kunielewa. Uko bize tu na huyo pasta wako, ila nanawa mikono kuhusu hili mwanangu, endelea na huyo pasta wako.
Lakini mama, kwani pasta ana shida gani? Mimi mbona nimempenda, afu mbona mtu wa kawaida tu bwana, mimi nishaamua sasa sitaki mimi nitaolewa naye.
Aya,
Lede. Ah, mnarushia sana chini chini, sitaki. Alafu wewe unazinga sio? Shika. Hapa yana stoki bila mbili au nne. Sema lede. Moja hiyo. Ah, sema lede. Haya, mbili hiyo. Yaani hapa stoki bila kuwafunga. Haya, na sema tena lede. Ah, narusha chini. Ah, hamna hiyo. Umeona? Ah, na hiyo imekupa. Alafu mseme makapu, hata sio makapu, sema lede. Ngoja kwani nifunge mpira wenyewe.
We Nuru, Nuru! Wewe nilikwambia uje kuosha hivi vyombo wewe.
Kaoshe wewe.
Yaani mwanzo wa asubuhi vinapigwa juu hapa hivi kweli?
Sasa kwani wewe kuja kuosha au?
Unasema nini wewe?
Kaoshe wewe.
Yaani mimi nimekuambia osha vyombo, unaniambia mimi nioshe vyombo? Je, wewe ni mtoto mtu mzima, umeota mapembe wewe? Eh?
Alafu sikia. Kama umeshindwa kuwa mundani, naomba uondoke. Usinichanganye.
Nenda kaosha vyombo Nuru.
Unanizalisha mbele ya marafiki zangu, kwani wewe kuosha vyombo? Na kama hapa kumekushinda uondoke huko ulipotoka. Okay, usinichoshe. Toka bwana hapo. Shika mpira huo. Sogea! Mbagueni bwana. Mpira huo.
Nuru, yule si mama yule.
Bwana.
Moyo wangu umejawa na makovu na sina jema kwa walimwengu. Ungo wangu aya, ungo wangu aya.
Mama, mama, mzoro nimeota ndoto mbaya. Ndoto gani uliyoota? Nimeota yule mzee Makoti na mwanae wamekuja wananiwangia. Mzee Makoti kanifunulia ule msuli wake ananiwangia. Mwanae kachomoa kisu anataka kunichoma hivi.
Kurupuka hivi kuangalia saa 7. Mama, ndoto mbaya hiyo.
Sasa jana ulilala mapema. Saa 12 tu umeenda kulala. Usikute hizo ni ndoto za njaa mwanangu.
Mume wangu, mimi naona humu ndani kuna vitu kama vinataka kunishinda.
Vitu gani tena mke wangu?
Huyu mwanao uliomleta humu ndani. Maana mimi nilifanya tu ihsani kusema kwamba ni mtoto, nisizungumze sana nikapitiliza. Nikakubali yeye kuendelea kukaa hapa nyumbani na nimkee kama vile mwanangu, lakini naona hahitaji uwepo wangu mimi kama mama. Sasa kuna haja gani? Yeye ni wa kuniambia kwamba eti mimi kama nimechoka kukaa humu ndani niondoke. Nimetoka nje kukuta mimi imezagaa, yupo na wenzao wanacheza. Kumfuata kumuuliza, wewe nimekwambia uoshe vyombo vipi? Mbona hivi? Ungeosha kwanza alafu ndo mkaja kucheza. Anakuja kuniambia eti oh, kama umechoka kukaa humu ndani ondoka. Mimi na yeye anayetakiwa kuondoka ni nani? Yeye anajua mimi na yeye wapi tulipotoka.
Hapana, hajui. Amekukosea na amenikosea pia hata mimi. Mke wangu, pole sana, lakini
Hilo kuwepo naye humu ndani yenyewe ni shida. Maana humu uliokuwa unamfahamu ni Nalma peke yake, ndio unajua kwamba Nalma ndo mtoto wako, na hukuwahi kuniambia kwamba una mtoto mwingine zaidi ya Nalma. Hapana, ni Nalma.
Kwa hiyo unataka kuniambia Makoti ni mchawi?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ila tu nimekuambia mama jinsi nilivyoota jana.
Hizo ndoto ni za uongo mwanangu. Au ndo unataka kumleta pasta aje atuombee?
Pasta tena mama? Sasa pasta anaingiaje hapa wakati mimi nimekueleza kitu halisia nilichokiona jana usiku?
Ndio. Maana nakwambia hizo ndoto si za kweli, lakini unang'ang'ania. Ndio unataka nini?
Basi ina maana nimefanya kosa kukuambia?
Mbona mimi kuna siku nimeota umejisaidia kwenye masufuria na nimeamka asubuhi hata sikuona chochote.
Mimi nisaidia kwenye masufuria?
Ndio, kwa hizo ni ndoto za kawaida tu mwanangu, hata sio za kweli.
Haya. Haya, ila tu mimi nimekuambia nilichokiota jana.
Ila huyu aliyokuja kaja tu juu juu, nikasema okay, ni yeye, isiwe shida sana, nimchukue na yeye ni mwanangu, nimpe katika misingi yote ya umama, apate malezi ya mama. Lakini naona yeye hahitaji uwepo wangu. Sasa
yawezekana akawa kivuli chake ndo kimekujibu wewe na sio yeye.
kivuli gani hicho binti sichokiona?
We ni kipofu, we huna macho, huoni. Ndio maana unamuongelea Nalma, unamuongelea yeye, wote hawaelewi kwa sababu kuna kitu nyuma yao. Mke wangu, mimi nakuhitaji bwana, ama kelele ya nini?
Jamani, haki ya Mungu, huyu alikuwa ndani shida Nalma yeye tena. Kwa huyu Nalma naweza kusema kwamba sawa, ni mtoto bado, utoto unamsumbua, ana ile chembe chembe ya utoto. Sasa huyu ana utoto gani? Mtu mzima yule tayari viziwa vishaanza kifuani, ana utoto gani?
Nisamehe mimi, nimekosea mimi. Sawa, nitamuita, nitamkalisha chini, nitamsema. Si tutamkanya, ni mtoto tu. Tukaa naye chini tuzungumze naye, ataisha. Kuna lingine tena mama?
Nitasema nini sasa wakati wewe baba mtu mwenyewe ndo unakuwa karibu na watoto wako kuwatetea? Huyu kivuli, yule sijui nini. Haya, sina la kusema, mimi naendelea na shughuli zangu.
Samahani, samehe mama. Hii nyumba kama mahakama.
Baba ndevu mtoto ndevu, najua natukana ila bado navumilia. Ungo wangu.
Naomba tusikilizane leo, tuzungumze kidogo. Mke wangu, leo nimekuiteni hapa tuweze kuzungumza kifamilia, tena juu ya hawa watoto. Nyinyi Nalma na mwenzako Nuru. Huyu ni mama yenu, huyu ni mama, nahitaji heshima itawale, tena heshima kubwa yenye nidhamu ndani yake. Bila hivyo
Mama huyo mamangu mimi.
Ai kelele. Unatakiwa umheshimu nani kama sio mama huyu? Au unataka ukaheshimu kaburi la mama yako?
Na wewe mamako yuko wapi? Si upo huko huko kaburini?
Mnanisikiliza mimi au mnasikilizana nyinyi?
Mume wangu, Hawa ndio watoto wako unaowaandaa sasa hivi katika mazingira yaliyo bora, na wao waje kuwa na familia zao, watengeneze familia zilizo bora. Ndio hawa. Haki ya Mungu. Hivi umesahau kwamba samaki unatakiwa kumkunja angali akiwa mbichi? Hapa walipofikia hawa unataka kuwakunja, huoni kama utawavunja eh? Yaani haya ndio maadili ambayo unawafundisha watoto wako sasa hivi, na wao baadaye waje kuwa na familia zao, wawafundishe familia zao maadili kama uliotoka kuwafundisha mwanzo mpaka sasa hivi wanaoendelea nayo. Wewe unafikiri kwamba hawa watakapokuja kuwa na familia zao watafundisha nini? Kama sio haya haya wanayoyapata hapa nyumbani. Au umesahau kwamba wewe ndo unakuwa nyuma yao? Mimi naona kama umesahau kwamba siku zote wewe ndo unakuwaga nyuma yao kuwatetea, yani unakuwa kama vile unawakinga. Nikitaka kusema kwamba bwana mume wangu Nalma kafanya hiki, Nuru kafanya hiki, unakuja juu wewe, hamna wale wana vivuli, sio wao, wawili wawili. Tulia baba, nawe kuingie wawili wawili wale sijui nini, si ndivyo wanavyosemaga? Haya, leo unawapinga vipi?
Mke wangu nisikilize kwanza, hatupo kwenye kulaumiana, nipo kwenye kutengeneza adabu. Sasa msiivunje adabu, na nyinyi nakwambieni tena, narudia, mumheshimu mama yenu, na kama ni ungo, mimi nimeucheza ungo kabla nyinyi ya kuzaliwa.
Hapo hapo kwenye masuala ya ungo, maana mimi sasa hivi sielewi humu ndani, ndoto zinakuja tu tofauti tofauti, sura ni hizi hizi mbili, Nalma na mwenzie Nuru, akitoka Nalma akitoka Nuru, akitoka Nalma Nuru, akitoka Nalma Nuru. Sielewi tu ndoto za ajabu ajabu. Sasa sijui nyinyi katikati yenu mnataka kuniwekea nini mimi, sijui. Hebu zungumza na watoto wako, maana habari za ungo zimeanza muda mrefu na umekuja kuligusia hapa tena ungo.
Hapana mke wangu.
Eti nikuulize, unakuja
Nye, hebu niangalieni huko, niangalieni nye kina Kabundomiso. Wewe Kabundomiso na wewe ni Kabundomiso na mimi ni Kabundomiso. Sitaki upumbavu. Huyu ni mke wangu. Kaluma kalumile, usiku mtembee huko kwa wengine, sitaki. Hamtapata vingi, mtapoteza.
jamani? Yaani tena usiku watembee, usiku walale au watembee? Haya ndio maadili unafundisha wanao kwamba usiku wanatakiwa watembee. Hivi kweli jamani? Tuangalieni familia nyingine hizi jamani.
Mke wangu, hebu naomba unisikilize, usimalize maneno. Imetoka tu kwa hasira, mke wangu. Hii ni hasira. Mimi nikichukia naongea vitu ovyo.
Tuangaliege familia nyingine hizi jamani.
Umeolewa na wewe na usisikitike, upo kwa mwanaume. Hili ni jeshi la anga.
Haya.
Unanielewa nyie jeshi la anga? Tuheshimiane na mheshimu mama. Sawa?
Ndio.
Nimeishia hapo. Nisisikie tena lingine. Nuru mwanangu.
Abe baba.
Nuru, wewe nilikupa jina la Nuru kwa sababu unaangaza pande zote za dunia. Na wewe mko hawa uko wewe, halafu kuna nguvu nyuma yako, nguvu ya asili.
Wawili.
Una uwezo wa kufanya chochote, una uwezo wa kumjibu mtu chochote, una uwezo wa kufanya vitu vikubwa ambavyo havikufanywa na yoyote hapa duniani, labda walifanya manabii.
Kweli baba? Maana napenda niwe na nguvu kama hizo.
Hebu ingia kwanza kwenye ungo.
Niingie kwenye ungo?
Tusibishane sasa, haya ni mazungumzo. Nenda kwenye ungo. Vavo vavo vavo, kaa kaa, tumalize kazi. Nuru, wewe ni mwanga. Hakuna mgeni atakayepiga hodi hapa mpaka tunamaliza zoezi letu.
Unamwona huyu?
Hiyo ni Elizi.
Ni Elizi. Huyu ni mwanamke alijifanya yeye mweupe, akanikashifu kwa kuungua kwangu na jua. Nilichokifanya huyu hapa, nikasema wewe utaishi humu miaka yote, wanatembeaga humu humu kwenye kiuno changu. Unamwona huyu?
Nayo ni Elizi pia.
Huyu na yeye alikuwa anakula nyama, mifupa anatupia huku kwangu. Akila nyama akishiba miba ya samaki huku, akila nyama akishiba mifupa ya kuku huku. Nikamwambia wewe unajua sana kula vitamu. Unamwona huyu?
Ni Elizi naye.
Huyu alijifanya yeye ni mchawi kuliko wachawi wote. Alijifanya yeye ni mchawi, anaujua, atakapinga na mimi kwa kidole hiki. Nikamwambia hiki kidole cha mwisho na ni kidogo kuliko vyote, na wewe utakuwa wa mwisho. Na wote hao unaowaona humu wamekuzunguka, wapo waliojipendekeza wenyewe wakataka kifo, wapo walionitukana, wapo waliniuzi tu, mtu tu anapita tu anatembea, nikamchukia naye nilipiga nikaweka humu. Sasa vakahagala hagolile, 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 vakahagala hagolile. Malkia wangu wa baadaye, utautawala ulimwengu we na mdogo wako. Sasa unaweza kuona kisichoonwa. Sasa angalia hapo, hicho ni nini? Angalia.
Na makovu na sina jema kwa walimwengu. Ungo wangu aya,